Alafu mtu mwingine yuko nyuma anabomoa. Tuende wapi? Na tuna makaburi yetu humu jamani, tuende wapi? Mimi kaburi la mume wangu lipo. Mimi
Mimi hata kuongea mimi siwezi, mimi ni matatizo tunayoteseka sana. Mimi hapa naisha kwenye mwembe.
Naitwa Salome Mzuka Nzije. Sisi mnavyoniona hapa, nilipo hapa, mimi nina shida. Tulivyobomolewa tangu tarehe 2 mwezi wa pili mpaka sasa hivi tunahangaika. Na mimi sina uwezo wa kusema kwamba nitafanya kazi gani. Vipande saa hizi vinalimwa shilingi 5,000, 4,000. Tutalima tutaviweza sisi wazee kama sisi? Sina uwezekano wowote, sina mtoto, sina baba, sina mama, sina shangazi, sina mjomba. Nitaenda wapi? Mama Samia, tunaomba utuangalie sisi wahanga wa makazi nani wa Matuga tulivyobomolewa mpaka sasa hivi hatueleweki. Mkuu wa wilaya hajui, mkuu wa kurugenzi hawaeleweki, wakuu wa wilaya hawaeleweki. Tunazunguka mpaka tumeenda mahakamani, lakini mahakamani kule tumeshinda, lakini tunafuatiliwa na mabunduki, tunalindwa saa yoyote. Wanakuja huku wanasema nyinyi hii sehemu sio ya kwenu. Sasa sawa, tunasema hivi, Mama Samia atuelewe sisi, atuangalie na maisha tulionayo. Tuna shida, njaa, mvua yetu, jua letu. Tutaenda wapi? Mama kama mama tumemchagua sisi, tunaomba atusaidie kwa hili. Mateso yamezidi. Kama jua kali hivi, mtu niko kwenye mti kweli? Banda kama hili na mtu ulikuwa kwenye nyumba, lakini tumebomolewa. Wanaweka X, wengine wako nyuma wanabomoa. Hivi kweli ndo wanafanyaga? Serikali ndo inafanya hivi? Mtu unapewa miezi 3, lakini sasa sisi hatujapewa hiyo miezi 3. Mtu anaweka X, alafu mtu mwingine yuko nyuma anabomoa. Tuende wapi? Na tuna makaburi yetu humu jamani, tuende wapi? Mimi kaburi la mume wangu lipo.
Mimi ni Salome Manueli, ni mkazi wa hapa Matuga, mtaa wa Kawawa. Sisi tumebomolewa kuanzia tarehe 2 mwezi wa pili mpaka sasa hivi tunahangaika, tuna makazi, tunaishi kwenye miembe, tunaishi wapi? Tunahangaika kama sisi hapa na mdogo wangu hatuna ndugu wala nini, hatuna watoto. Tunateseka, hatuna pa kukaa, nyumba zimebomolewa, bati waliiba, kila kitu wakaiba, hatuna hata cha godoro wala cha nini. Tunaishi hivi hivi tunavyoteseka hivi. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia tusikie, tupate maturudishie hata mstari wa tujenge tu hata vibanda. Kweli nyumba za kukaa hizi ni nyumba kweli tunavyoteseka hivi. Yaani tunavyoteseka hivi hata kuongea mimi siwezi mimi. Yaani matatizo tunayoteseka sana. Mimi hapa naisha kwenye mwembe.
Naitwa Geoffrey Godfrey Kazinduki, ni mwenyekiti wa serikali ya kitongoji Matuga. Ndugu mwandishi wa habari, nimesimama kwa niaba ya wananchi kwa swala letu lote la wahanga au sisi kuvunjiwa sisi wana Matuga. Sisi tunapongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wake ambao amewachagua kwa niaba ya kumsaidia kazi zake. Lakini sisi kitongoji cha Matuga tuna changamoto haswa sisi ambao tumevunjiwa makazi yetu, tunahangaika, hatuna pa kuishi. Makazi yetu tumevunjiwa bila taarifa. Lakini la msingi, kwa sababu nchi hii inaongozwa na sheria, tumeweza kwenda mahakamani na tumeshinda. Tumeshinda, lakini bado tunakuwa na wasiwasi au tunakuwa na changamoto. Tumeshinda, lakini bado kuna watu ambao hatuwafahamu, lakini wanatokea Kibaha mji, kwa majina hatuwajui, lakini ushahidi mbalimbali tunao wa picha na namba za gari. Wanakuja na maaskari na wakati wana bunduki, na sisi huku tuna kidonda cha kuvunjiwa na watu ambao walikuwa hawaeleweki. Maana wamekuja kutuvunjia wakiwa na maaskari, lakini wavunjaji wakiwa na mashoka na marungu na manondo, ambavyo kisheria au kinchi yetu ya Tanzania hatujai kuona jambo kama hilo. Kwa hiyo wanapata na changamoto hiyo kuona watu bado wameshinda, lakini bado wanakuja watu kupima kwenye maeneo yao. Na isitoshe, Kama wanasema eneo lilikuwa la mwekezaji, bado halmashauri ya Kibaha mji inatuma watu wakuja kuwapa maeneo. Bwawa la Chumvi, Mtego wa Simba, bado wanakuja kuwapa watu viwanja ambao sisi hatuwafahamu, wanasema wameagizwa na halmashauri ya Kibaha mji. Na mawe ambao wanayapanda mengine tumejaribu kwa sasa, tuna upimaji shirikishi hapa, wameyaona yanasoma Mkuranga. Sasa hii ni changamoto. Kwa hiyo tumeshinda, lakini changamoto iko kwenye halmashauri ya Kibaha mji. Bado sisi mipaka yetu tunaijua vizuri enzi na enzi, na tumeshinda. Lakini sasa serikali ambayo inasimama kwa niaba ya kumsaidia mama yetu Samia Suluhu ambaye anatetea wanyonge, inakuwa inamwangusha. Na sisi tutamani kuona watu wa namna hiyo kwenye nchi hii wakimwangusha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumpongeze rais kwa kumchagua waziri wa ardhi. Na sisi ni mara ya kwanza kumuona rais anakuja kukaa na waziri anakaa na wananchi na kusikiliza kero zao na kuzitatua. Kwa kilio chetu ambacho tumefikisha kwa waziri wetu Jerry Silaa, tunajua kitapatiwa dawa. Ardhi wanasema ni mali ya serikali, lakini Mama Samia ndo tuliyemchagua, ndo wanasema uchungu wa mwana ni mama. Kwa hiyo mama, tunakuomba sana, kitongoji chako cha Matuga, tawi la Mtego wa Simba, tunaomba chonde chonde chonde, wale ambao wanakusaidia kazi aswa aswa Kibaha mji, naomba wachunguzwe vizuri, ikiwezekana watupishe kwenye uongozi wa mama, hautaki masiala. Baada ya hapo mama, naomba uangalie jicho lingine la huruma kuwasaidia wananchi wangu, wananchi wako wa kitongoji cha Matuga ambao ndo wapiga kura wangu na wewe, wanateseka. Visima vya maji vimefukiwa, vyoo vimevunjwa, nyumba kama unavyoona hakuna, tuna mabanda kama ya kuku. Naomba Mheshimiwa Rais utusaidie.
Ninaitwa Salum Rubawa. Nimesimama hapa mbele ya waandishi wa habari kwa niaba ya wahanga wa Matuga. Ninawaita wahanga kwa sababu ni wananchi ambao wamekumbwa na kadhia ya uvunjaji wa majumba yao tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023. Hiyo kadhia imewakumba bila kujua chochote. Hakuna mkutano uliofanyika kwa ajili yao, hakuna notice zilizotolewa kwa ajili yao ili waweze kufahamu kwamba hiyo kadhia imewakuta kwa sababu gani. Ghafla tu wamekuta majumba yao yanavunjiwa. Kwa kuwa nchi yetu inasimamiwa na sheria, ilibidi twende mahakamani, Mahakama Kuu Division ya Ardhi. Tarehe 6 mwezi wa pili tukafungua kesi. Tunashukuru mahakama imetenda haki mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 hukumu ikatolewa kwamba wananchi hawa wamevunjiwa majumba yao kinyume na taratibu, kwa sababu ile kesi ilikuwa inamhusu mwenyekiti wa mtaa Zegereni na mkulima mwingine ambaye anaitwa Simon Batadhari. Sasa kama ni hukumu ya uvunjaji iliyohusu hao iwakute, lakini kuja kukutwa hukumu hiyo inaofuata watu zaidi ya 400, mahakama imeona hawa watu wameonewa. Tumepata haki, wananchi wakawa wamefurahi sana. Lakini kinachoendelea toka tarehe hiyo tuliopata hukumu, mgambo kutoka Kibaha mji wanawasumbua wananchi hawa, mapolisi wanawasumbua wananchi hawa, lakini mapolisi ilibidi waende mbali zaidi kumuhitaji mrisi wa Omari Kadiri aje apeleke umiliki wake kituoni, kwamba hawa kama wameshinda kesi, wewe ilitakiwa ukati rufaa, tunaomba tuone rufaa yako imechallenge vipi maamuzi ya Mahakama Kuu. Yule bwana akapeleka hukumu ya mwaka 2022 iliyotoka Baraza la Ardhi wilaya ya Kibaha. Polisi wakaona hapana, sisi tunataka rufaa ambayo wananchi hawa wameshinda. Ile rufaa haipo. Wananchi hawa na sisi ambao ni viongozi wao wa miaka ya nyuma na wakazi wa maeneo haya tunajihisi kwamba ni haki yetu na ardhi ni yetu, lakini Kibaha mji kila siku itwayo leo hadi leo wanakuja usiku na magari, wanakuja kupima, wakiulizwa wanasema kuna watu wamewabomolea huko Loliondo huko kuna watu wamevunjiwa Loliondo huko. Kwa hiyo wale watu ndio wanawahamisha usiku, wanakuja kuwagawia maeneo kwenye nchi hii. Sasa sisi tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana hatuwezi tukamwomba mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anajua hili jambo na hana msaada wote aliotusaidia. Mkuu wa wilaya yeye anatuambia tufunge nyumba zetu matairi tuzihamishe. Kwa hiyo tunakuta pia hana msaada wote. Tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kupitia ziara aliyoifanya waziri wake wa ardhi Jerry Silaa. Tunaamini kilio hiki Jerry Silaa amekipokea, anakifuatilia na mwisho wa siku tunaweza kupata ufumbuzi. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaomba akisimamie kilio hiki. Wamama wanateseka toka 2023 hadi leo, wanalala nje, nyumba zimevunjwa. Waandishi wa habari, ninaomba muende kwenye manyumba ambayo yameathirika, mkaangalie wamama jinsi wanavyolala nje kwa vyandarua vilivyowekwa kwa ajili ya mbu, lakini ubaridi saizi yao, kila kitu saizi yao. Sasa kiafya hii ni hatari. Hawa watu wananyanyasika kama vile sio Watanzania, kumbe sisi wote ni Watanzania. Tunaomba sana serikali yetu sikivu itutendee haki.
Baada ya ubomoaji kufanyika ni kwamba kaya zilizoathirika ni kaya zipatazo 700 ambazo mpaka sasa hivi hawana makazi ya kukaa.
KM Online TV.